KTN.
Now, DCP leader Rigathi Gachagua now claims he has permanently confined President William Ruto and his deputy, Professor Kithure Kindiki, in their respective backyards. Speaking at the party headquarters Tuesday, Gachagua claimed that the duo had completely ignored their backyard's development, only to wake up after he has toured the area. Gachagua spoke as he received a major boost after long-serving MP Yusuf Hassan joined DCP after abandoning the Jubilee Party. And as Alan Ochanda now reports, Gachagua has emphasized that the outfit won't be party to any zoning.
DCP leader Rigathi Gachagua sustained an onslaught against his former boss, President William Ruto. He claims that the head of state and his deputy, Professor Kithure Kindiki, have failed their Rift Valley and Tharaka Nithi backyards respectively, terming their recent heightened activities in their turfs as reactionary following Gachagua's forays.
I have confined William Ruto back home. He is struggling at home. Nimeenda hapo nimeongea na Wakipsigis wote wameingia DCP. Anakimbia huko kesho. Naye Soprano nimeconfine yeye Tharaka. The rest of Kenya yote tutafunga.
The former DP has been keen to strengthen his party, and today he received defectors from mainly Jubilee Party, Kamukunji Member of Parliament Yusuf Hassan, Amos Mwago and Mark Mwenje of Starehe and Embakasi West respectively. Their defections alongside 14 branch chairmen denting the Uhuru Kenyatta-led party. Gachagua, while attacking Cabinet Secretary Aden Duale, accused him of driving a wedge between them and the Somali community.
Kwa hivyo hawa watu wanaozungumzia fitina, chuki ya kikabila, kutukana makabila mengine, hatukubali. Mimi nalaani watu hao, sikubali kama kiongozi kwamba tutumie wakati wetu kutukana makundi mbalimbali na makabila mbalimbali. Na hakuna tofauti, hakuna fitina, hakuna vita baina ya Wakikuyu na Wasomali.
Mimi nataka niambie huyu mtu anaitwa Aden Duale, wewe endelea kuiba pesa ya SHA ukiwa na William Ruto na kujaribu kugonganisha Wakikuyu na Wasomali. Hatuwezi kubali. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali, Wakikuyu ni marafiki zenu.
Gachagua saying his party will carry on with its activities alongside the larger oppositions and that they will field candidates for all positions. They also call out the government over what they term as tainting Inspector General of Police Douglas Kanja over the Goonism incidents to ensure change of guard before next year's polls.
Mimi nataka niseme hatutaki mambo ya zoning. Kila chama iweke candidate pahali inasikia iko na umaarufu. Sisi kama DCP tuko na umaarufu kote katika Jamhuri ya Kenya na tutakuwa na candidates kila pahali.
Murkomen na Omolo wanapanga maneno ya goons. Wanataka sisi wananchi tuanze kuandamana na kusema IG Kanja must resign. Wanataka sisi tuende tuseme Kanja resign, ndio watoe Kanja waseme ni Wakenya wamesema Kanja resign, alafu waeke hapo Langat ndio asimamie uchaguzi.
Even as the united opposition navigates the treacherous journey of unity talks, Rigathi Gachagua's DCP party says it is not open to zoning on all elective seats in the country except for the presidency, signaling another chapter of sibling rivalry and friendly fires among the sister parties of the opposition. Alan Ochanda, KTN, Nairobi.